Dad, come here. Just come. No, naiweka draft, I promise.
Hii bag yako unapeleka nini
Just come, just come, just come. Aki, just come.
Nini mbaya?
Guys, hizi pink lips ni za unatumia lip gloss.
Hebu peleka nini?
Dad, surely this you are a man.
Peleka what?
You have pink lips like that.
Is it a problem?
Imagine he's asking me at yo, can I have your lip gloss? Dad, you know you are like a, yes, I'll peleka.
Ebu nini? Ebu peleka your bag upstairs.
But now tunauliza viewers, are these oh no, at 2 days.
I've seen it there. It's been there for like almost 2 days now.
I came back yesterday.
Yeah. Take it upstairs.
Dad, is the lips.
Danny, let's go.
Dad, aki walai. Aki dad. Are those pink lips for men surely? Dad.
We? Yani sasa ndo maadui ni kama ya Sky Victor wamepata nafasi ya kukuja kuwatakia huyu msichana. Mimi sioni shida yenye huyu msichana amefanya kubwa. Kwani kuna shida gani hapo? Makosa gani amefanya kubwa? Na by the way, ukichunguza vizuri, this girl was right. Kwa sababu gani? Ni aliona kitu yenye Tash ameanza kufanya, tabia yenye Tash ama mwenendo yenye Tash ameanza kufanya si ya kawaida. Sababu Tash hata ukimchunguza tangu before, yani before hakukuwa na hiyo tabia ameanza ya kujipaka ma lips za pink. So Sky alikaa hivi akaona hapana, huu daddy ni kama kuna kitu ana change yenye si ya kawaida. So guys, welcome back to BIGY TV. Make sure umepiga like na umeweka comments, umeweka maoni yako pale kwa comment section. Tuambiane hapo ukweli na tuende polepole, kwa sababu saizi mafans wamekuwa serious more than serious. Wamesema Sky arudi apologize, anafaa ku apologize kwa the last video yenye alishoot akiaibisha nani? Akiaibisha baba yake, na kuzidi zaidi ama kuharibia zaidi, wanasema a drop that video, atoe hiyo video kwa TikTok yake, hata kama imepata a million views plus, aitoe kabisa, wataki kuiona pale, kwa sababu wanahisi kwamba ati Sky ameaibisha nani? Ameaibisha baba yake, na hiyo ni disrespectful. Ati ni disrespectful guys. So ndio mimi nikasema hapa hivi, hebu kwanza tuende hapa polepole kwa wale waelewi. So guys, welcome back. So kuna hii video fulani ambaye Sky Victor ama Sky Victor alipostingi kwa nini kwa page yake juzi, na hiyo video yenye aliposti pale hivyo, aliposti akiita nani? Akiita Tash na akielezea Tash story ya nini, kwa sababu Tash alikuwa amepakanga, yani siku hizi ameanza kupaka lips hapa nini ya pink, unaona. So Sky akafanya video inaitwa lip gloss ama nini, lip gloss, lip gloss. So akaita Tash vizuri, akamuita daddy, ebu come kuja, hii ni vitu gani? Akaanza kumuongelesha, oh, vitu ni ya wasichana nini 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 nini. But Tash reaction yake hakuwa anatarajia kitu kama hiyo itafanyika kama Sky ana record video, ana record hiyo video, unaona. So wakati alikuja kurealize Sky ni hiyo ndo anamuitia, hata ukimwangalia tu mwenyewe kwa hiyo video sura yake yenyewe inaonyesha aliboeka sana kujua ni hiyo kitu ameitiwa. Na aliboeka sana kujua ni nini, na akafanya ni kama ameudhika, kwa sababu ni kitu ni kama unajua, kama kawaida, kwa kawaida mwanadamu yoyote, kama kuna kitu inaumanga mtu ni kuambiwa makosa ya ukweli. Mna get? Yaani wewe umefanya makosa alafu unaambiwa makosa yenyewe, so inakuwa ni ukweli. Hiyo kitu inaumanga mtu sana. So wakati Sky alimface direct akamwambia, "Hey daddy, hiyo kitu nini umepaka hapana, si vizuri." Na hapo anaendelea kusema, "Oh guys, mnaona hata ametoka kuniuliza ati anashinda ananiuliza hata mafuta sijui ya lips nini nini." Unaona? Hiyo kitu ikakuwa imeuma Tash vibaya sana, na lakini Sky akaambia Tash aje, nitaiweka kwa draft, lakini kwa bahati mbaya akienda kuiweka kwa draft ikakuwa ishapostiwa. Ikakuwa ishajipost na kwa minutes, yani hiyo video ilikuwa just 1 minute, ilikuwa already imejaza sijui 5000 watch, wameshai watch, washaiona. So Sky akaona hapana, acha nisi drop, acha tu ikae. Lakini hakujua itaenda hivyo, mafans wakuja wamgeukie, mafans wakuja waanze kuona hiyo ni mbaya, sababu wengi saizi wameanza kumwattack, wengi saizi wamemwattack, wengi saizi wanasema aje na yenyewe kumbe ni ukweli venye nini, venye watu wa social media, wale wa social media kina Nyako kina nani walikuwa wanakuja wakisema Sky afai kupewa akae na simu 100%. Sky anahitaji kukaa na management, anafaa amanajiwe venye mama yake alikuwa na manage, anamlimitia vitu fulani fulani. Lakini naye hapa hivi naye nani anakuja kusema aje Sky? Sky anasema yeye alipromise mama yake kufanya nini, ata take care ya nani, ya Dani, na ata take care ya Tash.
So Sky kitu yenye amekuja kuandika kwa mtandao wake, amesema yes, ana feel sorry kwa kufanya nini, kwa makosa yenye amefanya, ama the way alienda kuapproach baba yake, kwa sababu yeye ilifaa, by the way, ilifaa afanye kitu perfect. Kama alikuwa anaona Tash amefanya makosa, kitu yeye angefanya hiyo hata angeiweka online, angemwambia direct, amwambie daddy, hii kitu unafanya siku hizi si vizuri, kwa sababu Sky amerudi only 2 days after kubreak nini midterm, unaona? So wakati amerudi anakuja anapata character za Tash zimechange once. Kitu ya kwanza anakuja anapata Tash alikuwa pakingi hizo manini hizo ma lipstick za pink. Saizi anapaka sana, anashindwa, ameshinda akimuuliza, na hizi vitu ulianza lini? Hizi ma lip unapaka za nini? Kwa sababu this thing na belong to ladies. Kwa nini unapaka hizo vitu? So ndo ikafikia mahali mpaka akaona hii na hii imezidi ba. Jana nimeingia hapa umepaka. Nikadhani maybe ni venye ulikuwa umekuja kutuchukua, maybe ukataka upake. So anapata ni asubuhi tena mzae ameamuka, anataka anauliza ziko wapi, kwa sababu yeye alipata zimewekwa pale, akazichukua kazini, akaziweka place ingine, akashindwa hizi vitu za madhi zinafanya nini hapa? Sky akazichukua akaziweka, kuziweka anapata naye Tash anakuja kuziulizia. So ndo hata saizi unaulishindwa, kwani Tash amekuwa mgonjwa? Ama Tash saizi ndo ameanza sasa, akili yake imeanza sasa kuring tofauti. Mnaweza ona mtu ako normal na yuko normal. Sababu why, tell me why, kwa nini saizi anaanza kutumia zile vitu za Betty Bayo? Mbona saizi anaanza kutumia ma lipstick zenye makeup zenye nani alikuwa anazitumianga, saizi ndo anaanza kuzitumia sasa. Saizi ndo anaanza kutumia. Na unajua kutumia hivyo, hiyo kitu kwanza imechoma zaidi kuleta hiyo ni mtandao kwa kuleta hiyo video pale kwa mtandao. Kwa sababu gani? Nimesikia mpaka kuna wengine pale ma bloggers wale wajefikiria vizuri, mtu tu amekimbilia kuanza kusema vitu zake. Sababu saizi mwingine nimeona mwingine hapo ameenda kusema aje, ameenda kusema ati huenda ikawa Tash ameanza nini, ameingia mrengo ingine. Huenda ikawa Tash ameingia mrengo ingine, that's why anapaka ma lipsticks. Najua mnaelewa kitu najaribu kusema. Ati pengine huyu jamaa ameanza mambo ya sim 2. Unaona? Mpaka nikashangaa, ai, sasa hizi nazo zimetoka wapi? Kwa sababu watu wenye wana nini saa hizi wanasukuma Sky avute hizo video. Wanasukuma Sky afanye nini? Apush hiyo, ati angushe hiyo video, ati apologize. Mimi kwa mimi binafsi, mimi sioni kama kuna makosa Sky amefanya. Kwa sababu gani? Sky alikuwa anajaribu kucorrect baba yake. Na mnajua damu ya Sky ni ya ule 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 tu mtu mmoja mwenye yeye kazi yake anafanyanga hivyo. Wanasema damu ni nzito kuliko koroga na maji. Si ndio? Kwa sababu gani? Kanyari anafanyanga the same thing. Sorry kuingilia hapo, lakini this is the reality. Lazima tu match sabuni na sabuni tuone hii character imetokea wapi. Kwa sababu Kanyari anafanyanga makosa same na anajionanga hajafanya makosa. Kila mtu tunajuanga hivyo. Amekuja amechukua Naipei. Sasa badala yani tunamuona ati amemchukua ati amhurumie nini nini, yeye ndo anakuaibishanga kwa makosa, hajui kuficha makosa yako, anakuambia makosa yako direct. Tuliona anaita Naipei, anasema Naipei kuja, come please, venye tu Sky ameitana. But si tunadhani mtu anadhani anaenda hapo amwambie kitu ya maana, anakuja anasema mnajua huyu Huyu ndo ule anatembeanga bila huyu ndo pantless girl. Jana tumeona nani tena amekuja pale, ule msichana wa Russia guy. Kanyari anamwambia mnajua huyu? Huyu ndo ule alilala na Mrussia. Huyu ndo ule alilala na Mrussia mwenye wanasema ni mgonjwa. So this hiyo ina matu, yani this hiyo damu haijui kukwepa, kuficha makosa yako, unaona? So watu wache kublame Sky. Sky alikuwa right tu kwa sababu alikuwa anajaribu venye anaweza pitisha hiyo ujumbe kwa baba yake na ielewe, kwa Tash na ielewe, amwambieje hii nini, hii vitu si mzuri, ni venye tu ni mtoto, huyu ni mtoto na lazima watu mumchukulie kama mtoto. So ajefikie ile mahali mali 13 years old bado ni mtoto sana, ajefikie ile mahali ati anajua kuset this thing right, aseme enyewe hii ndio njia, ye mwenyewe achukue decision aseme wacha nimpate na nimpate na njia hii, nimwambie na njia hii, nimwambie hivi na hivi na hivi, hii naona si mzuri, na ni kwa nini unafanya hivi, unaona? So yeye ni mtoto, yeye anaona everything hivyo tu. Alafu saizi amepewa ile uhuru ya si kama venye mama yake alikuwa uhai, unaona? Juu mama yake alikuwa na take control of everything. Wakipost video ni yeye Video ni yeye anasema venye inapostiwa na ni yeye ataipost na ni yeye atakuwa anasoma comment section. So huyu mtoto hakuwa na chance yote ya kupatana na nini na simu ati ajue kuna komentiwa hivi. Yeye ni anaambiwanga tu simu, video yako imepata views 5,000, video yako imepata views 100,100 hivyo. So yeye alikuwa anaambiwa hivyo tu na mama yake, so yeye anajua tu mimi nimepata views. But nowadays yeye ndo anajua kusoma comment, yeye ndo anajua kupost, yeye ndo anajua kufanya nini. So kitu yeye anarekodi tu anapata, anarekodi anapost, anarekodi anapost. Sababu hakuna time anapewa ati mtu ana control hizo post anarekodi. Unaona? Na hiyo ndio inaleta hizi shida zote. Inaleta hizi shida zote. But for God's sake tuulizane ukweli. Tash na yeye alikuwa anapaka hizo vitu za nini? Tash na yeye alikuwa anapaka hizo vitu za nini? Tuache kuchukulia Sky makosa. Tuache kuona Sky ati ameaibisha baba yake. Tuache kuona Sky ati amefanya nini? Ati ameembarrass. Ati ame disrespect baba yake. But tuulize tu swali na sisi, alikuwa anapaka hizo malips gloss ya nini? Ya tena ya pink. Na tunamuona kwa video nyingi akuingi na hizo pink lips. So hata sisi tungemuona hapa nje ameanza kutembea na mapink lips, lazima tungeanza kuongea tuseme kwani kumeenda aje? So Sky aliona badala ifikie mahali watu waanze kuionea huko nje ama ikuwe ime go to into bad, imefika stage ile bad, afadhali ye mwenyewe aicorrect hapa mapema, ye mwenyewe aeleze tu baba yake mapema. Kama ni aibu ni aibu, but istop hii maneno iishe. Unaona? Hii maneno iishe mara moja. Ajue tu yeye amestopisha hiyo kitu, wenye wataongea waongee, wenye watasema watasema, but ameplay role yake. Na people stop blaming Sky. Mwache kublame Sky bure, mwache kuingilia Sky bure ati amefanya makosa, anafaa kuapologize, anafaa adrop that video. So akidrop why? Mtu anafaa abadilike hapa ni Tash. Tash ndo anafaa ajielewe, arudi kwa maisha yake yenye alikuwa hiyo yenye alikuwa amezoea bila hizo manini ma pink lips. Bure atakanyagwa kwa hii mtandao, atakanyagwa, atakanyagwa. Hiyo nayo hacha tuseme ukweli. Anyway guys, thank you so much manze for choosing watching hapa hivi ndani ya BIGY TV. Mimi nawapenda sana, na kama wewe ni mgeni na huja subscribe, sijui unangoja nini? Here is the home of the best na inakujanga latest ikiwa moto ikiwa mbichi. So finya subscription pale hivyo, alafu weka maoni yako comment section na itakuwa poa sana. May God bless you and keep you safe. Until the next time, bye bye. Peace.